To diverse views.
Shirika la kukagua ubora wa mimea KEPHIS limeeleza hofu kuhusu mswada wa aina za mbegu na mimea wa mwaka 2025 uliowasilishwa katika bunge la Seneti, wakitaja kuwa huenda ukawanyima wakulima fursa ya kupata mbegu zenye viwango bora. Mswada huo unatarajiwa kulipa shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa KEBS mamlaka ya kutathmini ubora wa mbegu, jambo ambalo KEPHIS inasema litaleta mkanganyiko kwa wakulima na mgongano wa majukumu. KEPHIS sasa inaliomba bunge la Seneti kutupilia mbali mswada huo, kwani utaweka mianya katika uwajibikaji katika kuhakikisha ubora wa mbegu na mimea na kumekuwa mkulima matatani, kumweka mkulima matatani, kumradhi.
This bill will bring a lot of confusion because it's the same seed, a certified seed being regulated by KEPHIS, standard seeds by KEBS. So the unscrupulous traders might use that gap to start selling fake seed to farmers, which will reduce the yield and lead to food insecurity.
It is not fair to remove some functions from the competent authority to go and develop another authority where the competent authority, KEPHIS, is there that represents Kenya in the international forum, in the seed scheme systems, OECD, in IPPC, and these other places. So please let us protect what we have.
Mbunge wa Matungu Peter Oscar Nabul.